Patia utukufu. Kuna wakati mwingine Mungu anatumia adui zako ili ajipatie utukufu. Na leo pia ninatabiri kwa jina la Yesu, vita vyako ni kwa ajili ya Bwana ajipatie utukufu. Kama isinge kuwepo kwenye maisha yako, Bwana asingejipatia utukufu. Kuna wakati mwingine Mungu anaruhusu hicho kutokea ili ajipatie utukufu. Acha nitamke kwa jina la Yesu, chochote Bwana anaitumia leo ili apate utukufu. Nasema ili apate utukufu. Haleluya, haleluya. Twende mstari wa 14 ya 10 mpaka 16.
Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tuje tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kutoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie Wamisri? Maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani.
Unajua kuna waumini wengi leo, kama mambo hayaendi vizuri, mtumishi wa Bwana anasamani tena kwenye maisha. Mambo yakienda vizuri, ndio anasema wewe kweli ni nabii wa Bwana, wewe kweli ni apostle kweli kweli, wewe kweli, wewe kweli, wewe. Mambo yakianza kuuma, huyo sio mtumishi wa Mungu, labda ufunge sana. Bwana Bwana, kwa nini wengine wametuacha? Kwa sababu kaona tumehamia porini. Haleluya. Tulikuwa ofisi, sasa hivi hatuna ofisi. Apostle, labda uombe sana, labda mtafute kwanza Mungu. Mambo yanapoenda vibaya, watu wanasema labda uombe tena Mungu sana, labda ufunge tena sana, lakini watu hawajui kwamba kuna vitu Mungu anaisababisha ili ajipatie utukufu. Narudia tena, kuna vitu ambaye Bwana anaisababisha ili ajipatie utukufu. Na tukiwa mwaka wa utukufu, ninasema kuna vitu kwenye maisha yako yametokea ili Bwana ajipatie utukufu. Leo hali yako kutoka hapa haitakuwa hali ya kukudhalilisha tena, lakini itakuwa hali ya Bwana kujipatia utukufu.
Tembea kwenye deki hapo. Tembea kwenye deki pasi itakatika.
Nasema ni hali ya Bwana kujipatia utukufu. Wakaanza kuuliza Musa, watu wanakuambia ungetuacha Misri, lakini walipotoka Misri walisema Musa, wewe ni mtumishi wa Bwana. Musa kweli Mungu alikutuma. Musa ni kweli. Walipoona wako jangwani, nataka nikuambie, tuwe jangwani tusiwe jangwani, aliyetoka nasi Misri bado yuko pamoja nasi na anatupeleka Kanaani. Nasema uchawi hautatuzuia, uganga hautatuzuia, nasema chochote haitatuzuia. Hata kama tungebaki na majani tu, hakuna kitakachotuzuia, kwa sababu Kanaani tutaifikia kwa jina la Yesu.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu, mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo.
Hiyo nimeisoma ili nikutabirie leo. Musa akawaambia watu msiogope. Angalia jirani yako mwambie usiogope. Ukiona mwenyewe anaongea na wewe anaogopa na kuingizia wewe akuogopa, mtoe huyu, niangalia mwingine mwambie usiogope.
Niwekee chomoa hiyo, niwekee hii hapa. Alafu naomba hiyo simu.
Haleluya. Sasa anaongea na wewe mwenyewe unaona kabisa uso wake anaogopa. Angalia mwingine mwambie usiogope. Biblia inasema Mungu akawaambia msiogope. Mimi ninasaidia, angalia wokovu ambaye Bwana atawapatia leo.
Inaingia chaji, angalia kitu.
Na mimi sisemi leo, nasema leo kuna wokovu atakupatia. Kuna ukombozi Bwana atakupatia.
Washe.
Anasema nini?
Hebu iwashe.
Msiogope, angalieni ukombozi ambaye Bwana atawapatia leo. Na mimi natangaza juu ya vita ulionao ya miaka yote kwenye maisha yako, Bwana atakupatia ushindi leo. Nasema leo, narudia tena leo, Bwana atakupatia ushindi leo. Walipovuka bahari, Bwana aliwapa ushindi. Na mimi natamka leo, ukivuka mahali hapa, adui zako watapotea mbele yako, watesi wako watapotea mbele yako. Nasema kuna ushindi ambaye Bwana atakupatia leo. Piga kelele, sema leo. Unaposema leo, adui zako wataanguka. Piga kelele tena, sema leo. Sema tena leo. Sema tena leo. Haleluya. Ilikuwa siku moja Witbank pale Afrika Kusini, ninahubiri. Wakati nilikuwa nahubiri, nikasimamisha baba moja. Huyo baba ni mfanyabiashara mkubwa sana, lakini kuna contract ya pesa ambaye alikuwa nao, ilibidi mtu asaini. Lakini alikataa kusaini kwa miaka yote, miaka miwili alikataa kusaini. Siku hii alipokuja kwenye ibada, ilikuwa siku ya Jumamosi, ilikuwa siku ya Ijumaa, nikamtabiria. Bwana apewe sifa. Nilipomtabiria nikamwambia Mungu ananiambia kuna contract ambayo Mungu ananiambia wewe ni mfanyabiashara, alafu na contract, ile contract imechelewa, kuna mtu amekataa kusaini. Akaambia ni kweli. Kesho yake ni mahubiri ya kwamba yeyote aliyeshikilia mali zako lazima kuache. Nikamwambia watu kabla nimalize ibada kuna kitu itatendeka. Wakati nahubiri, yule akapigiwa simu, akatoka nje kupokea simu. Nikamwambia wewe hutaki kupokea simu. Akatoka nje akaenda kupokea simu. Alipokea simu akarudi akaniambia, baba, nataka nishuhudie. Nikamwambia nini? Ilikuwa Jumamosi. Akasema yule meneja aliyetaka kusaini barua miaka iliyopita amenipigia simu, amesema niipeleke hizo contract zote kesho Jumapili, tutafute mahali tukutane, yuko tayari kuisaini ile contract. Na mimi sijakuambia kesho, ninasema leo ndio muujiza wako utaachiliwa. Nasema leo ndio muujiza wako utaachiliwa. Nasema leo. Sema waliochukua mali zako kwa leo, mahali popote watakuachia leo. Tena leo. Haleluya. Haleluya.
Kwa maana hawa Misri mliowaona leo
Kwa maana hawa Misri mliowaona leo
hamtawaona tena
hamtawaona tena.
milele.
Angalia jirani yako, ambie hautaiona tena milele. Na mimi natamka kwa jina la Yesu, Mungu aliyekuponya hiyo mbele, hautaiona tena milele. Maskini wako kitoweka leo, hautaiona tena milele. Kuzaliwa yako ikiondoka leo, hautaiona tena milele. Hali yako kutesa ikiondoka leo, hautaiona tena milele. Ninatamka kwa jina la Yesu, kiti utachokalishwa leo hakuna atakaye kuondoa tena, bali utapandishwa kiti kingine. Ninatamka kwa jina la Yesu, ninatamka kwa jina la Yesu, ya machozi hautaiona tena. Haleluya! Sema sitaiona tena milele, sitaiona tena milele. Maneno hayo tamka mabadiliko yako. Maneno hayo uliyotamka ni ushindi wako. Maneno hayo uliyotamka ni wa. Malizia.
Bwana atapigania ninyi, nanyi mtanyamaza.
Haiko wanadamu tena bali Bwana atapigana. Endelea.
Bwana akamwambia, mbona unanililia mimi?
Mbona nililia mimi?
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Waendelee mbele.
Nawe inua fimbo yako ukanyooshe mkono
Nawe inua fimbo yako juu ya bahari. Sema juu ya bahari.
juu ya bahari,
Sema tena juu ya bahari.
juu ya bahari, na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya wana wa Israeli kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao.
Mungu atajipatia utukufu kwa Farao. Mungu anaruhusu watesi wako waendelee kukufuata ili ajipatie utukufu.
Amina.
Utamalizia baadaye kwa ajili yako. Sikiliza. Biblia inasema akamwambia Musa apige maji, maji yapasuke. Yale maji kwa kazi mbili, na hiyo kazi mbili itatokea leo kwenye maisha yako. Hiyo kazi mbili itatokea leo katika maisha yako. Kazi ya kwanza, maji yale yalisaidia Israeli kuvuka kuelekea ng'ambo, ilisaidia Israeli kuvuka kuelekea hatua nyingine. Na leo haya maji yatakusaidia maskini kuelekea kwa upande wako, ulipo uelekea upande mwingine. Ninasema leo maji yatakusaidia kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini Biblia inasema maji yale yale yalimaliza kule na watesi wote. Na kwa jina la Yesu, maji haya utakaopita wewe yatamaliza historia ya adui zako, yatamaliza historia ya adui zako, yatamaliza historia ya adui zako, yatamaliza historia ya watesi wako, yatamaliza historia yao kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya! Wewe utapita salama, lakini adui zako watamalizwa pale, historia yao itaishiwa pale, hawataweza kuvuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Kitu cha kwanza, maji yalitumika kwa ajili ya ukombozi kwenye Biblia. Mara nyingi Mungu ametumia maji kwenye Biblia kwa ajili ya kuleta ukombozi.
Toa chaja. Toa chaja.
Utasoma Yoshua baadaye nyumbani sura ya 3 wa kwanza, alafu sura ya 17 utaelewa Yoshua